Atea Richard Hamisi, langu swali kwa Mheshimiwa Musalia, anataka kuwania urais na atafanya vipi kuunganisha viongozi wa Western, manake charity begins at home, wawe na msimamo mmoja. Yako Matayos, Busia County.
Mimi naweza kusema kwamba wakati huu tumeona muungano wa Western ukiwa na nguvu zaidi kuliko vile imekuwa hapo awali, na tutazidi kuzungumza na viongozi kutoka eneo hiyo mara kwa mara kuhimiza kwamba uzito wetu, unajua kuna wajumbe karibu 39 kwa wakati huu, ukianzia upande wa Trans Nzoia uje mpaka Busia, hizo kaunti zote wajumbe karibu 39. Kwa hivyo tukishikana vizuri, mkitoka na block ya hao 40 kwanza tu, mko na nguvu nyingi sana kwa taifa, upande ule tu, kabla hujazungumzia wale ambao wako katika sehemu zingine na Wakenya wengine ambao wataungana na vyama kama ANC. Kwa hivyo mimi ni kuhimiza tu kwamba tusiseme tu kwamba hii ni juhudi la Musalia pekee. Kuunganisha eneo yetu ni juhudi yetu sisi wote wakaaji wa sehemu hiyo. Ndio.
Kuna mmoja anasema Musalia kiongozi mzuri anaweza kuwa rais, lakini mpole sana.
Ndugu,
Kwa nini watu sema Musalia? Kwani siasa za Kenya zinatakaje?
Unajua labda watu wanataka labda mtu awe kama Mike Tyson, alafu waseme sasa huyo ndio kiongozi. Lakini mimi nataka kuambia kila mtu, unyenyekevu na heshima ni nguvu. Respect for others and humility is strength. We cannot say we are building strength or we are building strong leaders ambao wanatusi wenzao, ambao wanadharau wananchi wa Kenya, ambao hawataki kutii sheria. That is not strength. That is a serious weakness. Sasa tukiangalia sasa, tukienda kule Afrika Kusini sasa, tunaona matatizo, kuna fujo, watu wamebomoa maduka, biashara zimeharibika na kadhalika. Ha? Hiyo ndio watu wanataka tuwe kwa hali ya fujo ndio wajue kwamba kiongozi ndio nani. Tukienda barabara kama hiyo, kutoka kwa hiyo barabara ni vigumu. Kwa hivyo mimi nasema kwamba kama wewe ni kiongozi, there is strength in humility.
Kwa hivyo si tena pia si uoga.
Si uoga. There's strength in humility and respect for others and respect for the rule of law. Hiyo ndio tutajenga taifa ambalo ni la maana. Ndio.
Anaitwa Benedict Ruto kutoka Uasin Gishu. Kindly ask Mheshimiwa Mudavadi, is he open to working with DP Ruto?
DP Ruto has declared his interest. Amesema yeye anataka kugombea kiti cha urais. Mimi nimesema nataka kugombea kiti cha urais. We are competitors. Debe ndio itaamua. Unanielewa? It's competition. Debe ndio itaamua.
Nafikiri Benedict amesikia na ujumbe umefika. Hata kikuita aseme kuja kuwa running mate.
Ndugu, nimesema competitors, we are competitors. Na debe ndio itafanya nini? Itaamua.
Taamua. Hapo debe ndio taamua. Kazi hata Harrington Muhando Njenga alikuwa ameuliza kama unaweza kufanya kazi na Deputy President William Ruto. Hilo swali ambalo limeangaziwa. Kuna yule anasema kwamba je, mliunda muungano na Weta na Kalonzo kwa sababu baba aliwabetray nyinyi watatu?
Ndugu, nilivyozungumza na wakati huu tumesema kuna mjadala ambao unaendelea wa One Kenya.
Kuna agreement, kuna mkataba wa NASA, na nilisema ni lazima tuwe accountable